BASATA na ni of course nafahamu pia BASATA ni sehemu ambapo wasanii wengi sana wanaweza kufika hapa, lakini pia tunaye Whozu ameweza kufika hapa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, atatueleza sababu za wewe kumleta kuweza kufika hapa ni nini hasa. Inakuwaje Whozu?
Kama kawa, niko poa.
Uko poa? Okay, sawa. Na tumeona umefika hapa BASATA, labda pengine sababu za wewe kuwepo hapa ni nini?
Cha kwanza nimeitikia wito, nimeitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nilitakiwa niwepo hapa siku ya leo. Nimefika kwa wakati, nimeonana na walezi wangu. Ilikuwa ni katika kulelewa. Unajua mtoto unapokuwa una wazazi, ukikosea unaitwa ili ufundishwe. Kwa hiyo nilifanya makosa na baadhi ya clip ambayo nilikuwa na post, nilipost lakini sio kwa intention mbaya, ilikuwa ni kwa intention tu ya as good promotion. Bahati mbaya tu hata mimi mtu aliyepost haikuwa sio mimi. Sio mimi, ni personal assistant wangu ndo aliweza kupost na yeye alikuwa anawaza vitu vingine tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuja kuiona mwenyewe niliifuta, lakini ilikuwa tayari ilikuwa ishaenda viral. Kuna clip fulani nimeposti juzi kati tu hapa ambayo imesambaa sana.
Ni clip gani hiyo?
Ilikuwa ni, siwezi kuielezea, siwezi kuielezea. Kwa ni clip tu mbaya, sio haina maadili mazuri.
Okay.
Kwa hiyo haina maadili mazuri na pia watu hawakupokea kwa uzuri. Mimi mwenyewe niliifuta, yani nilivyoiposti tu niliifuta.
Uliposti mwenyewe, si ndio?
Hapana, alipost personal assistant wangu mimi pasipo mimi kujua. Unajua sisi huwa tunakesha, tupo ma location manini, kwa hiyo kuja kuamka nakuta tayari clip imepostiwa na aliyeposti mwenyewe alikuwa tayari. Yaani tulikuwa tuna communication ilikuwa ni tulikuwa hatuja communicate vizuri mimi na personal assistant wangu.
Okay, sawa. Kwa wewe wakati hiyo clip una rekodi, ulikuwa unajua kwamba ni clip nzuri ama ni
Tulikuwa tunarekodi lakini tulikuwa sio kwa lengo la kupost. No, no.
Okay. Mpaka inapostiwa
Ne sio kweli, yani vitu pale ni maigizo tu yale. Yani katika ndio maana nasema katika njia ya kurekodi as kutafuta baadaye labda kutumia kwenye promotion remote nini. Ile ni remote.
Ni nini?
Sio kweli. Remote tu ya TV. Kwa hiyo mimi naona nimeitwa, nimekubali wito, nimekiri nimekosea. Naomba msamaha tena kwa mashabiki zangu. Kama kuna mtu nimemkwaza nisamehe. Haikuwa kwa intention ya kufanya kwa makusudi au kwa lengo la kuifikisha ujumbe kwa njia mbaya, hapana.
Okay.
Sisi tuna watoto baadaye wanakuwa na nini. Kwa hiyo ni bahati mbaya, ndio maana nimeifuta haraka sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, by the way, najua tuko kuna mazungumzo mengi sana ambayo umezungumza na viongozi wa BASATA kupitia clip yako na nyimbo imetoka, nyimbo yako imeyatimba ni remix. By the way, pia unaipromote ile nyimbo yako, si ndio? Watu wanaweza kuhisi labda baada ya kupost ile clip labda kuna namna ambavyo umefungiwa kupitia nyimbo yako ama
Sija bado mimi nimeitwa, nimefika. Kwa hiyo nadhani watatoa maazimio.
Wamesema watatoa maazimio. Maazimio. Kwa mujibu wa ibara 25 nasema ni kosa na wametusomea pale, na uzuri imekuwa positive kwa sababu kwanza Whozu amefika on time na ameitikia wito na ametupongeza pia.
Yeah.
Kwa hiyo wamesema baada ya kile kikao wao watatoa maazimio yao, na uzuri kikao kimeenda vizuri, kimeendeshwa vyema, na sisi uzuri pia intentionally tulishafuta. Hata wao walivyoanza kutafuta ile clip hawakuiona, bali walishatumiwa tu kwenye WhatsApp. Kwa hiyo wakasema kama mngekuwa mna lengo hilo ingekuwa ni mbaya. Na situation ilivyotokea ilikuwa ni tunaweza kusema kama accident. Tukiwa katika location tunafanyaga vitu vingi. So wakati tunashoot tulishoot kweli ni Whozu na ilipostiwa kwenye account ya Whozu, lakini wakati asubuhi tunamaliza kushoot video ya Whozu remix, wote tulienda kulala. Na personal assistant wake naye aliona kabla hajalala atekeleze majukumu yake ya kupost kwenye account yake. So wakati tumepumzika asubuhi saa 1 tunakuja kuamka, kumbe BASATA nao washaamka tangu saa 1. Tumekuja kuamka usiku, clip imeshaenda. Lakini uzuri tumeshaomba radhi, na licha tu ya kuomba radhi tunaendelea kuchukua ile jukumu la kuomba radhi kwa jamii, mtu yote ilipomgusa, hatukuwa na dhamira mbaya, na ile clip ile sio mashine kweli, ni remote kama alivyosema Whozu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda samahani kidogo WHOZU, unaendelea na promotion ya nyimbo yako.
Asante bana. Mtu
Tumeona pia moja kati ya watu ambao wamewashirikisha kwenye nyimbo yako.
sije nikaitwa tena.
Promotion ikoje, labda itaendelea kwa staili hiyo hiyo?
Ukifika promotion haiendelee kwa historia, ndio maana hatuna intention hiyo. Ukishaitwa BASATA, ukishaambiwa, ukishasikilizwa, ukishaitikia wito, sio maeneo ya kukaa kaa hapana.
Okay. Umepata pongezi labda kutoka kwa BASATA kwa sababu tumeona unaumiza sana kwenye.
Kwa hiyo haya maeneo hapa ni kwa mlezi. Kwa hiyo unapokuwa umefika hapa, ushalelewa, usharekebishwa, nenda nyumbani.
Sije tukafungiwa tena mzee.
Okay. Tumeona umekuwa na tumeona pia unafanya vizuri sana kwenye shows zako.
Bana Ruby, uko poa? Unasasa unafanya interview yote mkuu.
Creativity.
Hii tutaipiga mbona?
Hongera tuna.
Asante. Sio sehemu ya kukaa hapa bana.